Vanessa Mdee amewasurprise watu wengi sana kutokana na kutangaza kwamba ameachana na muziki, lakini vile vile katika ile podcast yake ameeleza vitu vingi, mambo ambayo ameyapitia ambayo tulikuwa tufahamu kama anayapitia, ikiwemo depression, anxiety na matatizo mengi sana ambayo yalikuwa yanamfanya akose furaha. Ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana. Kutokana na hilo, nimeamua kumtafuta mdogo wake Mimi Mars ili atueleze kwa upande wake amechukuliaje taarifa hiyo na masuala mengine kuhusiana na uamuzi wa Vanessa Mdee. Kwanza Mimi Mars, nataka uniambie kama kwako ilikuwa ni surprise pia ama ulikuwa unafahamu kitu hiki kitatokea, ama amewahi kukudokeza pia kama mdogo wake. Ulikuwa unafahamu kwamba Vanessa Mdee anafikiria kuacha muziki?
Nilikuwa nafahamu kwa sababu ni maamuzi ambayo ameamua kufanya, na sio kwamba ameacha mziki kabisa, ni kwamba tu yani, unajua kama mwanamuziki watu wanategemea uwe na kuna timing ambao wananchi wanakuwekea. Oh, baada ya mwezi lazima uachie nyimbo. Oh, baada ya wiki lazima uachie nyimbo. Oh, kuna ile pressure. Kwa hiyo sasa hivi ameamua kufanya bila pressure, ataachia muziki yeye anapojisikia, sio pale wananchi wanapopanga. Nadhani hilo ndo watu ambao hawajalikusanya kwenye swala ambalo ameliongelea. Sio kwamba ameacha, ni kwamba tu atafanya kwa muda wake. Akijisikia anataka kutoa nyimbo baada ya mwaka sawa, akijisikia anataka kutoa nyimbo baada ya miezi 8 6 sawa. Yani she's doing it how she would want, sio kwa kufuatisha jinsi watu ambao wanataka afanye. Yeah.
Well, kwa sababu nyinyi ni mtu na dada yake na mnafanya kazi pamoja, kwa maana ya kwamba wewe umesainishwa na lebo yake ya Mdee Music, lakini pia mara nyingi mmekuwa mkishirikiana katika mambo mengi. Wakati mko pamoja, umewahi kugundua kitu kama hicho? Yani umewahi kuona dalili zozote ambazo zinaonesha kwamba yupo katika msongo wa mawazo, yupo na depression, anxiety na vitu ambavyo amevieleza?
Mi nilikuwa ninaona, lakini nilikuwa najua ni kawaida, labda ndio kajisikia kunywa pombe alale, au labda ndo alivyo. Maanake mtu akiwa anakunywa pombe hata kama sio mlevi, lakini ile occasional kidogo tu kabla hajalala, kuna watu wengi wanafanya hivyo. Kwa hiyo wewe unakuta unaona ni sawa. Kwa hiyo mimi sikujua kwamba kumbe kulikuwa kuna tatizo, ndio maana kile kitu kilikuwa kinatokea. At that point in time nilikuwa najua tukae, maana tulikuwa wote tunakunywa wote, tunakunywa wote, tunaenda kulala, yani ilikuwa ni kama jambo la kawaida. Sikujua kwamba mwenzangu kumbe kuna ambao anayapitia, na alikuwa sio mtu wa kufunguka kuongea kusema kuna moja mbili tatu kinamsibu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nadhani labda ni insomnia, labda ile kukosa usingizi kunini. Kwa hiyo naona hata nijibusu kidogo ili niweze kulala. Basi baada ya kukaa kuongea na yeye ndio nikaweza kuelewa kumbe sio alivyo, kumbe ilikuwa ni shida. So kwangu mimi kipindi kile nilikuwa naona ni kawaida, sikujua kwamba kuna tatizo.
Kwa ninavyofahamu depression na matatizo haya, mara nyingi sana huwa watu aina hii wanajitenga, hataki kukutana na watu, hataki kwenda kwenye gathering za watu, na mara nyingi sana wanakuwa wanapenda kuwa wao wenyewe. Kwa upande wa Vanessa ilikuwaje? Uligundua kitu kama hiki, labda kama alikuwa anataka kujitenga na kuto mingo na watu?
Amna, ndio hiyo anasema, yani tunashangaa kwa sababu alikuwa anatoka anaongea na watu. Kama ni mtu ambaye alikuwa anaweza kuficha matatizo yake, ni mtu ambaye alikuwa anaweza kuyaficha vizuri na anakabiliana nayo, kwa sababu anaona mimi ni Vanessa Mdee, mimi ni kioo cha jamii, watu wananitegemea mimi, wananitegemea nifanye moja mbili tatu. Kwa hiyo ni ile kufanya kama kufurahisha wananchi. Kwa kumbe at the end of the day alikuwa hana raha, alikuwa hana furaha. Mpaka sasa hivi amekuja kugundua, ameona okay, basi. So kwa kweli kipindi hicho mimi nilikuwa sifahamu, na alikuwa sio mtu wa kujitenga, maana alikuwa anaambia watu njoo jamani nyumbani. Watu mbona walikuwa wanakuja nyumbani wengi sana, wasanii wengi sana walikuwa wanakuja nyumbani, tunachill nao, tunaenjoy nini, lakini hatukuweza kujua kwa sababu alikuwa haonyeshi.
Amezungumza kuhusiana na support ya mama yenu na akisema kwamba wakati anaanza muziki, kwa sababu mama ni mchungaji na ni mtu ambaye ameokoka tuseme, akawa anaona kama vile Vanessa ameingia kwenye muziki ambao ni wa kidunia, muziki ambao ni kama wa kishetani hivi, kwa hiyo support haikuwa kubwa kihivyo.
Yeah.
Wewe kwa upande wako ikoje, ama ilikuwaje wakati unaanza muziki, na wewe uliface kitu kama hiki ama wewe ulikuwa na bahati kidogo?
Mama kusema kweli, kwenye swala la muziki alikuwa hataki tufanye kabisa, lakini sio kwamba alikuwa hasupport mia kwa mia. Atakuwa anapita anaangalia, Ataingia YouTube, atasikiliza nyimbo sana, lakini sasa atakuja kwa kununua kwamba kwa nini ulivaa vile, mbona uko uchi sana, mbona uko wazi, umeiva hivi, unajua, yani hata sema congratulations or anything, ataona, anaviona, anajua, lakini kwa sababu sio supporter, havipendi kivile, lakini hachukii, na pia sisi hatuchukii. Kwa hiyo imekuwa ngumu kwake kusema kwamba usifanye, kwa sababu ile tayari ni kitu anakipenda kufanya. Kwa hiyo yani itakuwa tu ni ugomvi. Kwa hiyo ni bora tu ile akae kimya, aendelee kufuatilia kujua kinachoendelea, ndo relationship ilivyo na mama. Sio kwamba ana support 100% because licha ya kutokusupport 100%, lakini bado alikuwa anatupa moyo, fanyeni hivi, ombeni, salini, mwombeni Mungu. Na hata kuna many times ameshaenda na Vanessa kwenye interviews nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho alikuwa akipendi, lakini kwa sababu ni watoto wake wanafanya, anabidi akubaliane nacho. Nadhani hilo ndo swala.
Ukipita kwenye comments za zinazohusiana huko kwenye mitandao ya kijamii hasa hasa Instagram zinazohusiana na uamuzi wa Vanessa Mdee, utakuta mashabiki ama baadhi ya mashabiki wanasema kwamba Vanessa ameamua kuchukua uamuzi huu kwa sababu ya mapenzi. Yaani kwa sababu yupo na Rotimi, yupo Marekani, basi mapenzi hayo yamemlevya kiasi ambacho ameamua kuachana na career ambayo imemfikisha hapo alipo, na wengi tumeona kwamba alikuwa amefanikiwa kwa kiasi kikubwa mno.
Kusema ukweli, haya maamuzi aliyofanya Vanessa hayahusiani kabisa na mahusiano. Maanake hata Ro alikuwa anamwambia kwa nini uache, endelea kupambana, unajua utaweza, utafika, kwa tatizo liko wapi? Lakini ni kitu ambacho yeye mwenyewe Vanessa kutoka moyoni mwake amegundua kwamba hana raha, yani haimfurahishi tena kama ilivyokuwa inampaga raha. Kama alivyokuwa anafanya muziki anaenjoy, but then again pia ni maamuzi, kwa sababu sio kila mtu alikuwa anategemea, okay sawa, labda kila mtu alikuwa anategemea atafanya muziki milele, lakini hamna mtu ambaye alikuwa katika akili yake yeye, labda alikuwa amepanga baada ya muda fulani yeye ataacha, which is true, alikuwa na mipango mingine kabisa. Kwa hiyo nadhani watu ni ile ku accept kwamba tu hey, Vanessa kama kuacha muziki, watu wana panic, wanaona ni tatizo, lakini sio kwamba ameondoka katika uso au macho ya watu, bado ataendelea kufanya vitu vingine, lakini sio katika muziki. Tunafahamu kwamba ni mwigizaji, tunafahamu kwamba ni mtangazaji, yani ana vipaji vingi. Kwa hiyo labda kwenye muziki ameona nimeshafanya kwa miaka 13, hebu nibadilishe nifanye kitu kingine. Ingekuwa ni mtu wa kawaida ambaye hafahamiki akaamua kufanya life changing decisions kama hizo, hakuna mtu angepanic. Lakini kwa sababu yeye yuko mbele ya macho ya watu, kwa hiyo tayari watu wamepanic bila kuelewa kwamba sio kwamba anaondoka mbele ya macho ya watu, ni kwamba tu kama kubadilisha mfumo wa jinsi anavyoonekana mbele ya watu, which is okay, anyone can make a decision. Yani ni jambo la kawaida sana, sema tu watu wamepanic kwa sababu ni mtu ambao hawakutegemea. Ni kama kesho leo na kesho kutwa msanii mwingine mkubwa tunayemjua anayerepresent Tanzania tena anaacha muziki anafuata kitu kingine, watu watashtuka pia. Basi tukumbuke yule pia ni binadamu, kuna maamuzi ambayo anaweza akafanya, kwa sababu kufanya kitu ambacho hakikufurahishi tena, sasa inakuwa ni kwa nini umeifanya, inakuwa it makes sense.
Wengine pia Mimi Mars wanakuhurumia wewe, wanasema oh, kwa sababu Vanessa ambaye ni dada yake Mimi Mars ameacha muziki na amepitia kipindi kigumu, basi kitamdiscourage mdogo wake Mimi Mars. Hebu tuambie wewe mwenyewe sasa, kuna effect yoyote ambayo kauli ya Vanessa Mdee ama uamuzi wa Vanessa Mdee itaonekana katika career yako, labda na wewe umekata tamaa?
Kusema kweli, mimi kusema kweli nimemuelewa kabisa, na sio kama ni ongezi jipya kwetu mimi na yeye, ni swala ambalo alikuwa anaongeleaga, ni swala ambalo lilikuwa linamtatiza. Kwa hiyo yani ni kama ile kitu ulikuwa unajua itafika, lakini hujui lini. So kwangu mimi nitaendelea kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, kinanipa furaha, nitaendelea kupambana kwa sababu pia ni maamuzi yangu kwamba sawa, yeye ameamua kuacha, anaendelea kwenye kitu kingine, lakini mimi nitaendelea, mimi nakipenda, nitaendelea kufight, nitaendelea kupambana. Unajua sijajisikia vibaya, sijavunjika moyo, sijakata tamaa. No, ni jambo la kawaida kusema kweli. Kwangu mimi ambao nipo ndani, ambao niko karibu na yeye, naelewa. Kwa mimi kwangu ni jambo la kawaida tu. Mimi nitaendelea kupambana, nitaendelea kufanya muziki, nitaendelea kufanya movies, nitaendelea kufanya utangazaji, maisha yanaendelea. Sio kwamba kwa sababu nilikuwa namtegemea au kwamba yeye ndo alikuwa ananipa mwongozo au nini, no. Ni decision yake yeye. Kwa mimi ni decision yangu, mimi naendelea. Yeah.
Kwa sababu wewe ni mwanamuziki wa kike na kwa mujibu wa experience na watu ambao nimezungumza nao na kwa Vanessa mwenyewe, wanasema kwamba industry ya muziki ina challenge sana kwa wanamuziki wa kike. Na baada tu ya kuwa nimeripoti hii story ya Vanessa, Tammy the Baddest akawa amenifuata DM akaniambia kwanza amefurahi Vanessa kuongea, na akasema kwamba yeye pia amewahi kupitia experience kama hii. Bahati nzuri ni kwamba yeye amekwisha toka huko pia, kwa sababu alipata mtoto na ana maisha mapya, lakini pia amerudi shule, kwa hiyo ameweza kutoka huko, lakini amekiri kwamba industry ya muziki kwa upande wa kina dada ni ngumu kweli kweli. Hebu tueleze wewe kwa upande wako hali ikoje?
Kusema ukweli, sidhani kama nadhani kila mtu anapitia jambo analolipitia yeye, lakini ile kusema kuweza kufunguka kuliongelea hadharani ndio inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo kila mtu anakuwa anapambana na vitu vyake ndani kwa ndani, lakini mradi mashabiki au wanaofuatilia au supporters wanaona yupo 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 yupo. But kusema kweli, wanawake wanateseka sana kwenye industry. Yaani opportunity zetu sio kama za wanaume. Sisi tunabidi tufanye kazi mara mbili ya ili kuweza kuonekana, ili kuweza kukubalika, ili kuweza kuonekana unafanya jambo la maana, because tayari kuna ile statement au situation kwamba wanaume wanatisha zaidi kuliko wanawake. So kwenye industry inakuwa ni ngumu kuachana na licha ya pesa, lakini hata watu ambao tunakutana nao kwa ajili ya kuweza kutusaidia kuweza kufika mbele au kutuchangia kufika mbali, hata timu zetu sometimes hawaelewi kwa sababu huyu mwanamke atajua nini, lazima iwe hivi moja mbili tatu. Kwa hiyo unajikuta kwamba muda wote unapangiwa na watu cha kufanya, hamna hata mtu anayejali wewe ndani yako unajisikiaje au inakuaffect vipi. So I feel like wanawake wengi wanateseka, lakini ni ile kujikaza tu kwamba nimeshakuwa kioo cha jamii, hata nijikaze nifanye kinachotakiwa. Lakini I'm sure labda wengi pia hawana furaha ndani, because hata kwa hii taarifa ambayo Vanessa ametoa, ameniambia kuna watu wengi sana, wasanii wengi sana wengine wanasema asante sana, yani tulijua tuko wenyewe, lakini kumbe yani watu wengi wanapitia vitu vingi, wanaogopa tu kusema. So nadhani ule uoga kwa sababu ya kuwepo kioo cha jamii, mtu unaona acha nijikaze, but I feel like watu wanatakiwa waanze kufunguka, kuongea. Ni sawa, wewe ni binadamu wa kawaida, hata kama ni kioo cha jamii, kuna siku vitu vitakuwa haviendi sawa, kuna siku husikii sawa, kuna vitu haviendi sawa. But watu tumejifunza au tumejua kuact kwamba tufiche vitu, kwamba kwa sababu mimi ni kioo cha jamii siwezi kusema nina moja mbili tatu, watu watanionaje, watanifikiriaje, you know. So wanawake wanateseka sana, but tunapambana. So hivyo.
And mwisho, Mimi Mars, leo ni siku yako ya kuzaliwa. Leo ilikuwa ni siku ya tarehe 21 mwezi wa 6, ndio siku ambayo ulizaliwa, lakini pia ni siku ambayo imeangukia kwenye siku ya baba duniani, yani Father's Day. Na kumbuka nilipozungumza na wewe kwenye interview ya Chill na Sky, ulinieleza kwamba ilikuchukua muda mrefu sana kuweza kukubaliana na hali halisi na ukweli kwamba baba yenu hayupo nanyi tena. Hebu nieleze unajisikiaje leo siku yako ya kuzaliwa, lakini pia iliyoangukia katika hii Father's Day.
Kusema kweli nilikuwa nafurahi sana kwa sababu mwaka ulivyoanza nikaona kwamba birthday yangu imeendana pia na Father's Day. I was so happy kusema kweli, kwa sababu kila mtu anayenifahamu, kila mtu anayejua anajua kwamba yani mimi babangu alikuwa yani ndo my everything, yani my focus, mtu ambaye namwangalia, ambaye napata example kwake. So nashukuru hata kama hayupo na sisi physically, naamini moyoni yupo na sisi, anaendelea kutupambania, anafurahi. I'm very proud of him because hata iwe vipi, mimi kusema kweli bado naendelea kufuata ule usia alioniambia. Yupo hayupo, ananiona anioni, but I'm so excited. Kusema kweli, I'm so happy kwamba Father's Day inaangukia siku yangu. I feel like it's very, very special. I feel like it's a very, very special birthday for me kwa kweli.
Basi nikutakie kila laheri Mimi Mars na happy birthday. Mungu akubariki.